Toka wapi?
Mimi kaka nilikuwepo hapo kwa kina Damla.
Nilikuwa kaka, nilikuwa kwa damu, alafu wewe unanibania bania pua tu. Nilikuwa kwa damu, nilikuwa kwa damu, kiasi unashinda nakwambia tulia nyumbani, utaki kutulia. Alafu mwisho wa siku nakuwa sikuelewelewi. Maana kwa damu kwa nani? Ueleweke eleweki. Wewe endelea hivyo hivyo. Nitakuja kufanyia kama nilichomfanyia dogo kwa nimemkata masikio kwa meno. Shauri yako, wewe endelea endelea na mitabia tabia yako ya ajabu ajabu. Alafu unaniambia nilikuwa kwa damu, nilikuwa kwa nani? Kiasi unashinda nakwambia tulia, utaki kutulia. Nitakukata masikio.
Hivi mwanangu, kulikuwa na nini jana na kaka yako? Maana nasikia muda mrefu mnazozana.
Yaani kaka jamani, mimi mwenyewe nashindwa hata kumuelewa. Eti tumekutana hapa anaanza kuniuliza wewe ulikuwa wapi? Sijui kenge, sijui nini. Mimi nikamwambia nilikuwepo kwa Damla. Ananiambia wewe siku hizi umeota mapembe. Sijui nini. Mimi namwambia kaka wewe Damla si unamjua wewe. Hata kama sijui nikafoka foka hapo ndio hivyo. Na maana si unamjua.
Kwa hiyo mwanangu, kwamba unapenda sana kuzurura na anachokuambia kaka yako hutaki kumsikiliza.
Kwani mama mimi nimezurura basi. Mimi nakwambia nilikuwepo kwa Damla.
Sasa kaka yako angekufokea? Unakuwa na tabia mbaya mwanangu, ndio maana kaka yako anakufokea.
Mwanao tu si mibangi yake hiyo anayovuta.
We, kuwa na adabu na kaka yako. Tena usimwambie hilo neno la kumwambia kaka yako anavuta bangi. Kuna siku umemkuta anavuta bangi? Ishia hapo hapo.
Yaani mama ndo tatizo lako. Yaani tatizo lako ni hilo tu. Yaani unapenda kabisa kumtetea mtoto wako.
Kuwa na adabu, mheshimu kaka yako. Hivi kunioni mimi hali yangu? Eh? Kila siku wewe ni mtu wa majani, kila siku ni mtu wa majani. Kwani unataka kumuona kaka yako? Wewe mtu wa aina gani wewe? Hebu kuwa na nidhamu basi na kaka yako.
Kwani mimi kaka simheshimu? Ila yeye ndo ajiheshimu. Anavuta bangi. Mwizi yeye. Mimi yuko nikipita kaka yake mtu fulani yule. Dada yake sio mtu fulani yule. Ndo vizuri hivi. Siku huko akishapigwa, akishauliwa kama alivyosema mjumbe vile, akifa sisi tunazika. Hatujali wala nini. Kwa sababu wewe unamtetea na mwanao hajali.
Kwa hiyo uko
Mimi nipo hapa.
yaani uko lazi kabisa kaka yako afi na maneno ya uongo ya kusikilizia mjumbe kaita hapa maneno yake ya umbea umbea uongo uongo, wewe unakazania tu.
Hivi mama kweli hata mjumbe kabisa na utu uzima ule. Na watu wananchi wamemwamini kumpa ujumbe. Kweli anaweza akaja hapa akamsingizia kaka kusema mwizi, sijui anavuta bangi. Kabisa kweli.
Sema mwanangu unapotea. Huwezi kumsikiliza mtu wa pembeni kwa ukakosa kumsikiliza kaka yako ambaye anakupenda, anakujali. Eh? Wewe mjumbe anakujali wewe?
Sawa, mtetee mtoto wako, lakini litakalo kuja kumtokea utakuja utaniambia mimi baadaye. Kwa sababu mimi nasikia sikia na vitu vingine pia ninavishuhudia mwenyewe kwa macho yangu kwamba kaka mwizi, kaka anavuta bangi. Mimi nipo.
Unamsikiliza mtu wa pembeni kwa nini? Kuna siku umemkuta hapo kaka yako anavuta bangi tena ushindwe na ulegee. Sipendi hiyo tabia na kauli sitaki nisikie tena hiyo. Pumbavu mkubwa wewe.
Oya Kim, juzi mwanangu nimekuita umenikataa, si ndio unataka michezo hiyo siku hizi?
Hamna mwanangu, mimi harakati nyingi rafiki yangu, mambo mengi. Mimi naanzaje kukukataa kwanza mwanangu?
Sababu ndio ujue sasa mambo kama ukianzisha mambo kukataa tutakataana kweli mtaani hapa ninavyokuambia.
Naanzaje hapa kwa mfano? Sikiza nikwambie nawe bobu. Wewe mara ngapi mimi umenikataa mimi? Kila nikikupigia simu, "Oya njoo mwanangu na tukio fulani," auji, unanichomesha mahindi.
Baridi, baridi, piga chini. Sasa sikia nikuelekeze. Juzi kati natoka na bodaboda yangu huko juu napandisha kigorofani ndugu yangu. Ah, Hamadi, nikasema huyu malaika au kitu gani? Binti mkali. So utani mzee wangu ninavyokuelekeza. Na imani hata wewe ungemuona ungesema mwenyewe kweli. Yezo udanganya. Hapa sio hata kukufananishia naye hapa, lakini na imani ukimuona utakuwa unamjua.
Wewe Jezo, hebu nisikilize bwana. Kwanza kwa nini uniambie mtoto hapa mtaani hamna mtoto kumfananisha naye? Ana uzuri kiasi gani huyo?
Si nakwambia ana rangi fulani kama alafu sio mrefu sio mfupi.
Maji ya kunde yani. Sio mwembamba sio mnene.
Yuko standard.
Mademu kama hao kwa Miss Tanzania hao.
Ah, kwa umisi wala hawezi kuwa kwa sababu kidogo kama ana unene fulani ana kitu chake.
Kilema anacho?
Eh.
Yaani nyuma kule. Iko vizuri.
Sije mkagua sana, sijai kumuona tu mtu hivi hivi ya.
Sema fresh mwanangu. Sema iko vipi babu?
Ndio.
Wewe mimi nakuamini. Ukiamua jambo lako lile nginganga. Ah, mbona unamchukua wewe wa kwetu?
Ndugu yangu sasa hiyo wewe ndo unaniamini, mimi mwenyewe sijiamini kabisa kwa ule mtoto.
Sikiza Jezo. Acha kujishushia vyeo kwanza. Unajua amiri jeshi mkuu yani. Unalielewa hilo mwanangu katika mambo haya? Ah, mimi nakuaminia mwenyewe.
Hivi ndugu yangu katika section kama hizi Mungu anabarikigi kweli watu ukimuomba.
Kwani asikusaidie mwanangu? Yaani Mwenyezi Mungu ukimwomba katika jambo lako la kheri, maana kusaidia, anasaidia watu wangapi? Anasaidia waganga. Yaani mwenyewe mganga Anapewa kazi, bwana nilogee mume wangu bwana ndondocha. Yaani sikilize mimi tu, mganga huyo huyo tena anapewa kazi, bwana mloge ule awe chizi. Na mganga anakaa usiku anamwomba Mungu, ili mradi kazi yake ende vizuri. Sembuse yangu katika jambo la kheri.
Ah, wa ndugu yangu. Mimi naomba ndugu yangu kaniombee.
Mwanangu nishakuombea tangu jana. Mimi kwanza wewe nakuaminia mwanangu. Wewe amiri jeshi mkuu. Yaani kwenye hili achomoki. Huyo duyo kwenye hili achomoki mwanangu, mbona achuzi?
Nashukuru.
Yaani sheria mwanangu mimi sikupingi. Oya oya.
Hapa natamani ningekuwa nimesoma na Kiingereza ningepiga na slang kidogo baba. You know what I do, what it is.
I love you to you. I hate you. Eh?
Kwa mzee wangu, huko napo kupo vizuri.
Oya. Aya.
Mwanangu Chemi, nimekuita hapa kwa swala moja.
Be mama.
Wewe saizi ushakuwa mtu mzima. Haya mazoea na wanaume, utakuja upate mimba afu
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 oh.
kwamba kaka yako anaweza kalisi vitu vya kijinga hivyo. Ila kubali hivyo kwamba baba yako ameathirika na madawa ya kulevya.
Mbona baza mkushi? Da, mwanangu acha tu mwanangu. Iki kitaa cha hapo juu. Hapo juu jao. Mwanangu ule mzigo ambao umenielekeza tayari nimeshakuja nao. Sema kimazingira nini? Da, huyu mwanao yani yuko nyuma sana, muoga sana yani mwanangu.
Nani huyu?
Yeah. So una mwanangu tulivyoshindua. Mshikaji hapo siona mambo yote amekuwa fresh, lakini mwanetu yuko nyuma sana yani.
Sikiliza sasa, huyu salama.
Au sio?
Huyu salama.
Umeona hapo sasa mwanangu. Mzigo ni kuja nao ndio ule ulionituma. Umeelewa sijui? Mzigo ulionituma ndio hapa. Mimi mixer na msela wangu hapa nini tumeibua, tumeenda tumetoka hapo, tumemkuta mshikaji hapo, tumekuja tumerekebisha mazingira, ndio hiyo hapo hiyo.
Sema wewe maneno mengi. Maneno mengi mwanangu, amini yani. Nakwambia yani kwa hutaki kufanya kazi vizuri. Kila siku nashinda na kupanga. Alafu mwisho wa siku upangiki.
Kwa mzee baba, kwani sisi tumeshindwa vipi?
Choo chako eti ujue. Choo chako ujue.
Saluti. Saluti.
Amini mwanangu, usiumbe wala nini.
Saluti. Saluti. Oh, ila unajua nini? Huyu mwanao tukienda kupiga mishindo mtoto wa kukanyu.
Wa kukaa nyuma, uongo ba mkubwa.
Huyu mimi namjua kwa sababu huyu muokozi.
Tukataa mtoto.
Au sio?
Huyu muokozi.
Basi inabidi wewe unaongea.
Na wakati mwingine muokozi anaweza kataa asionekane.
Kwa hiyo huyo jeshi la uokozi au sio? Kwa hiyo jeshi la uokozi.
Amini yani. Yaani unaweza ukamuona tu anapita pembeni lakini unajua kabisa yuko karibu na wewe.
Mimi nakubali, lakini jeshi la MKUSHI waga liangusha mwanangu.
Sema amini yani.
Au sio? Basi poa mwanangu, tengeneza mitezi hiyo mwanangu tuibuke. Kwa hiyo mzigo tunaweka wapi?
Huo mzigo upigilie, tuweka nao.
Au sio? Tunaishi nao au sio? Huo mwanangu mzigo tunaishi nao?
Sema mimi
Sema nao
Naishi
Tunaishi nao mwanangu.
mzigo wenyewe ukipigilia sehemu wewe kila siku inakuwa vizuri.
Wa mwanangu, au sio?
unajua sasa mtemoja jawe kama hivyo
Unajua naishi nao vipi?
Basi baridi mwanangu.
unapigilia.
Huwa tusigeukane washikaji zangu.
Oya
Huwa mwanangu mimi na roho mbaya, mwanangu na roho mbaya. Afadhali ya shetani mtoa roho kuliko mjusi kafiri na kukata shingo mzigo ukipotea. Huwa si unanielewa mwanangu?
oya wewe.
Kama wapi kwanza?
Oya wewe maskani unaongea
Baridi.
mavyo yako bado yapo mshikaji wangu, si
sana, maskani unaongea sana, alafu mdomo
Nakubali.
unajua ile hivyo hapo.
Saluti, saluti, saluti.
Ah, chapasara mtoto
Kama yote.
baridi.
maajabu ada.
Oya unajua nini mwanangu?
Yeah.
Mimi naenda zangu nyumbani kusikilizia kutokana na sasa hivi najisikia kama toka jana sijalala. Sawa?
Yeah.
Naanza kusikilizia. Kwa kama vipi tukutana baadaye, kila mtu aje na tambo.
Natambo. Nakubali.
Amini mwanangu, kila mtu aje na au sio jeshi? Ndio tunasoma. Tunasomana kwa tukifika tubaki tunajua taratibu zingine zinaendaje. Au sio? Sema nimalizie hichi hapa.
Baridi.
Inabidi mkubwa.
Haina noma.
Respect.
Wa MKUSHI akitoka Jusi kafiri anafanyaje?
Haraka tunajua zile tunabisha nini mdala wetu.
Anakaa kwenye kiti baridi mwanangu. Anakaa kwenye kiti mwanangu.
Ya.
Oh, asema nini?
Mwanangu.
Kuna mazingira si unajua katika kupita chochole pale ile kuna watu nimesikia wanaulizia kuhusu bigi, oh sijui vipi nini, sema najua watu wanazingua, unajua?
Nauliziada.
Wote pamoja si unajua, najua nafanya vipi mwenyewe mwanetu hatuwezi kumtenga hata
Abidi utawala mkubwa.
Oa sikia mwanangu, oa sikia mwanangu.
siku moja.
Oa kuhusu Bigi MKUSHI nini mwanangu, si wewe
Yaani
Manetu ya.
mwanetu afu respect hapa.
kindaki ndaki, si unajua zile.
Ya, kwa hiyo hapa mtaani, kwa hiyo mtaani ndo doni mwanangu. Kwa hiyo si wanangu sisi tunamlinda, tunamweka kila kitu bali.
Nakubali. Lakini wewe tunaelewa ya.
Na michongo inazidi kuendelea, si unajua ni ile bila yeye michongo ndo vile.
Ndio vile vile faileti.
Wewe acha tu mwanangu. Wewe tengeneza kitu, tengeneza kitu mwanangu, tengeneza kitu.
Unajua na respect. Ndo nakiandaa.
Sisi tunachokishindwa hapa mwanangu. Tengeneza kitu mwanangu. Wewe wanangu full burudani au sio? Wewe huu mtaa hapo hivyo hapo mbele kuna maboyo wanatumia matambo vibafu wanangu tunapita nao akija mzee.
Watoto wa kishua, watoto wa chuo tuna ushaona hata mwenyewe.
Sasa unaelewa mwenyewe mwanangu.
Hebu zilipeni zikate nikawasorola.
Oa mzee baba, mimi sina oa ile chengo leo piga pale kwenye kona.
Abidi.
Oa ile saruti baba. Ile saruti. Oa huyu jeshi.
Sikia unajua nini? Katika mazingira hayo, si unajua. Alafu lazima ujue, yani mwanga tu hata usiku macho mita 100, si unajua zile.
Kabisa ya. Shingo feni watu
Sasa kubali hicho mwanangu.
Kidogo dogo
bangu.
Baba.
kinajulikanika, tambo
Kabisa.
Leza
linajulikanika, si unajua mtu
Wewe mwenyewe unaelewa
makako wake.
hata mtu mwanangu.
mtawala wetu.
Basi ndio hivyo ndugu yangu, hii mitaa hii. Hii mitaa usione hivi. Yaani inakuwa na sometimes huwa kama kwa kule kona kule unasumbua sana. Ah, ndio umesema hapa. Basi fresh. Mbona bukujelo sasa ndugu yangu?
Mimi mazingira kwa ndo hayo hayo.
Sasa ungesema tangia kuja kusemea hapa sidharau ndugu yangu, zoa nipe hela yangu bwana.
Mazingira yangu yenyewe ndio yalikuwa hayo hayo, unajua. Lakini si nimekuomba bro au
Ungeniomba kule, mimi hata bure ningekuleta, lakini sio kuja kuniombea hapa hapa. Sasa utaratibu gani ndugu yangu unaniletea?
kwa unisaidie vipi sasa?
Unipe hela yangu nikusaidie vipi vipi sasa?
Mimi hela nilikuwa nayo ndio hiyo.
Ngoja ongeza hela. Watu wote wanajua kutoka gorofani hadi hapa 3000, wani 1500 maana yake nini sasa?
Kwa unataka unisaidie vipi sasa?
Ongeza hela babu, nikusaidie nini tena?
Mimi mazingira nilikuwa nayo ndio hayo hayo.
Wewe umetadharau, kwa sababu tunawezana au sio?
Hamna mwanangu, unajua yote shida hii.
Shida zako sasa niletee mimi, nenda bwana. Siambe baridi tena sasa hivi, baridi gani? Sasa wewe una saa joto afu unaleta baridi. Eh bwana, Kim, mzigo wako. Unajua leo nimechoka choka hata mzigoni sijaingia kabisa yani.
Vipi jombo, lakini umemwachia nani?
Nimemwachia Juma ndugu yangu.
Ah, mwachia dogo je?
Yeah.
Da, fresh mwanangu.
Unajua tena kugawana riziki mjini, sio wiki nzima mtu kama ni mkuku umo umo.
Ah, kweli muhimu bwana. Unajua sisi vijana bwana kupeana riziki wenyewe kwa wenyewe ndio jambo lililokuwa bora kabisa.
La msingi ya. Umeona udemu?
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming.
Kaa chini. Achia sasa, achia tabu, achia tabu, achia tabu. Achia tabu. Haya, ondoka. Piga piga chini.